Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nipende kukushukuru kwa ajili ya kupata nafasi hii ya kuchangia hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nipende kupongeza juhudi zinazoendelea kufanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Magufuli pamoja na Wizara hii ya Fedha, Mheshimiwa Mpango na naibu wake wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninajua tumesikia sana humu ndani watu wakisema bajeti hii ni hewa ama bajeti ya tangu mwaka 2016 ni hewa. Sasa mimi ninashangaa, sijui hawa ndugu zetu wanaishi nchi gani ambako hawaoni maendeleo makubwa yanayoendelea kufanyika ndani ya nchi hii. Wenzangu wamesema tumeona mengi, bajeti ya Wizara ya Afya imekwenda juu. Sasa hivi mpaka madawa yana expire hayana watumiaji kule kwenye hospitali zetu, lakini bado watu wanasema bajeti hii ni hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipende pia kuchukua nafasi hii kupongeza sana Wizara ya Fedha kwa kuweza kuondoa tozo ya VAT katika taulo za watoto wetu wa kike. Imekuwa ni kilio cha wabunge wanawake na wabunge wanaume ndani ya bunge hili kwa ajili ya watoto wetu ambao mara nyingi wamekuwa wakikosa shule kwa takriban siku 70 ndani ya siku zile zote za kusoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili si jambo dogo. Tunashukuru sana wizara hii na serikali kwa ujumla. Mungu awabariki sana kwa jambo hili jema. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitoka kwa mtoto wa kike, naomba nielekee kwa kina mama ambao muda mwingi wamekuwa wakitafuta maji na muda wao mwingi ukiwa umepotelea kwenye swala zima la kusaka maji vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wenzangu wamezungumza swala la tozo ya 50% kwenye mafuta, na mimi ninaomba niungane nao ya kwamba tuweze kutoza hiyo shilingi 50 na kuweza kuongeza kwenye bajeti ya maji ili kuweza kumtua mwanamke ndoo kama ambavyo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2015-20 inasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba jambo lingine lolote katika maisha, kwa mfano hata umeme unaweza ukawa ni option, lakini maji hayana mbadala. Kwa hiyo niombe sana wizara hii ya maji iweze kupatiwa fedha na zaidi sana ipate hii shilingi 50 ili kwamba kina mama waweze kuondokana na adha kubwa ya utafutaji wa maji na huku muda wao mwingi ukipotelea huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nizungumze swala la kutokupelekwa kwa fedha kwenye halmashauri zetu mbalimbali nchini kwa wakati, lakini pia fedha hizo zimekuwa hazipelekwi sio tu kwamba kwa wakati, na hii imekuwa ikiathiri hata ile 10% ya kina mama na ya wanawake na vijana kwa kiwango kikubwa, kwa sababu yale makusanyo ya ndani ambayo ndio yanapaswa kutoa 10% yamekuwa hayafanikiwi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wakurugenzi wetu wanaishia kutumia hizo fedha kwa ajili ya kukidhi matakwa na mahitaji mbalimbali katika halmashauri zao kwa sababu ya kukosa fedha zile ambazo zinatakiwa kutoka serikali kuu kurudi kwenye halmashauri. Kwa hiyo niombe sana serikali itazame hili kwa jicho pana kidogo, ili kwamba fedha hizo kama ambavyo tumeweza kuzungumza huko nyuma kwamba sio kwamba ni za kihuruma huruma, bali ziko kisheria, ziweze kuwafikia wanawake na vijana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma hapa tumekuwa tukipendekeza katika bunge hili kwamba kuna kundi maalum la walemavu. Hili kundi limesahaulika, bado imeonekana tu kwamba 5% vijana, 5% wakina mama, lakini nilikuwa bado naendelea kushauri, iliwahi kushauriwa hapa tutenge 2% katika hizo 10 ziende kwa walemavu. Hili ni kundi maalum. Mtu anaweza akawa ana ulemavu wa kiungo kimojawapo, lakini akawezeshwa na bado akaweza kufanya biashara ama kazi ambayo inaweza ikamfanya yeye na familia yake wakapata maisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kundi hili lizingatiwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, la walemavu. Katika zile 4%, 5% za vijana itolewe hapo 1% na kwa kina mama itolewe 1% zipelekwe kwa kundi hili rasmi la walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu cha hotuba ya waziri tumeona jinsi ambavyo amekuja na miradi ya kielelezo kama Stiegler's Gorge, mradi ambao kwa sehemu kubwa pia umekuwa ukiibezwa, lakini mimi niseme kama tulivyosema Tunaelekea kwenye serikali ya viwanda ama uchumi wa viwanda. Hatuwezi kuwa na uchumi wa viwanda pasipokuwa na umeme toshelevu. Kwa hiyo mimi niseme naunga mkono hoja swala zima la huu umeme wa Stiegler's ili kwamba tuweze kupata viwanda vya kutosha na hatimaye tuondoke katika umaskini na kuingia katika uchumi wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze waziri, amekuja na tax amnesty kwa maana ya kwamba zimeondolewa riba katika madeni ya wafanyabiashara wengi wanaodaiwa. Lakini muda uliotolewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina wasiwasi kwamba hautoshi. Huu muda wa miezi 6, kwa vile hawa watu wako hapa hapa nchini na hawaendi mahali popote wala hawatoroki, na wazungu wanasema the payment delayed is interest saved. Kwa nini basi waziri asitazame namna gani wanaweza haidhuru wakaongeza hata miezi 12, kwa sababu kwa kuwa wamepewa muda mfupi wa miezi 6, hii inaweza ikasababisha hawa wafanyabiashara wakakimbia tena benki kwenda kukopa kwa riba ya juu ili kuweza kulipa haya madeni waliopewa muda wa miezi 6, na hii inaweza ikaathiri working capital yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa namwomba waziri atazame namna gani anaweza akaangalia tena kwa mara nyingine namna gani anaweza akaongeza huu muda, kwani madeni haya yatakapolipika bado uchumi wetu utaendelea kukaa vizuri. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe tena wafanyakazi wa TRA waweze kuwa wanapodai kodi waweze kuwa friendly na wale watu wanaowadai kodi. Tunajua kodi ni jukumu la kila Mtanzania na bila kodi nchi yetu haiwezi kwenda, lakini haidhuru waweze kuwa na lugha rafiki, na nina hakika Watanzania ni watu waungwana, ni watu waelewa, watalipa tu hizo kodi. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa pia na changamoto kubwa kwenye swala zima la kilimo. Tumeona bajeti ya kilimo ya mwaka 2017/18 ilikuwa imetengewa takriban bilioni 150. Lakini sasa kwa mwaka huu tumeona imeshushwa kwa asilimia 34.7. Nini kimetokea, Mheshimiwa Mwenyekiti? Huku tunazungumza uchumi wa viwanda. Viwanda vyetu vinategemea raw material kutoka sehemu kubwa ya wakulima, kwa maana ya kwamba nchi hii ina wakulima asilimia zaidi ya 65, 66. Sasa kama bajeti imeshuka kwa kiwango hiki, kama hatutaweka nguvu kubwa kwenye swala zima la kilimo, tunatoa wapi malighafi ya kupeleka katika viwanda vyetu? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba sana wizara itazame namna gani itaondoa.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye. Tiri, Zuwari. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.